Harmonize amekuja na majibu yake baada ya Sarah Michelotti kuweza kuamsha hisia za mafans wengi. Kuna wengi ambao wamestaajabishwa na hiki ambacho amekiandika Sarah Michelotti, lakini kuna wengine pia hawajastaajabishwa, wakaona ni kitu cha kawaida sana, it's just a normal thing. Sasa sisi tunakuja na story kuhusiana na majibu ya Harmonize, lakini before hapo basi tunaendelea na story yetu kwamba Harmonize kama Harmonize aliwahi kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo muonekano wa nyumba yake, jinsi ambavyo ana spend money zake vizuri, ananunua ndinga kali, ndinga zilizoenda shule. Akaweza kutuonyesha ile gari ya kijani ambayo ilikuwa moja pia kati ya magari mengi yaliyopo katika nyumba yake. Sasa akawa anatutambia, anatuonyesha, na hii picha alikuwa yuko swimming nyumbani kwake, na baada ya yeye kuweza kupiga hiyo picha, basi nyuma wakati akiwa pale kwenye swimming pool, nyuma utaona hiyo gari ambayo yeye Sarah Michelotti basi ameweza kuizungumzia sana na ameandika maneno mazito, na mafansu kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja akaibuka na hisia zake, kila mtu akazungumza la kwake, vile ambavyo amejisikia tu kufunguka baada ya bidada Sarah kuweza kuanika mengi katika mitandao ya kijamii. Tunaelewa tu mtu bana, ukiwa unataka zile vuta ni kuvute zivutike vizuri, alafu tuone mshindi ni nani, basi sisi kazi yetu ni kuendelea kujaza mabando yetu kwenye simu ili tujue at the end kipi ambacho kita happen. Tunajua kwenye masuala ya kugawana sasa mali, pale ambapo tayari mmeshakuwa mke na mume, kuna ile kwamba mali zote ni zetu, lakini ikija kwenye masuala ya kutalakiana, yani kwamba tumeshindwana, kila mmoja anatakiwa achukue time yake, basi huwa tunaona kabisa ya kwamba kuna ile pia ya kugawana 50 by 50. By the way, Sarah Michelotti ni moja kati ya bidada ambaye alimfanya Harmonize akaingia kwenye mafanikio kwa muda mfupi sana, na ni moja kati ya mtu ambaye alituaminisha sisi tuamini ya kwamba amesababisha kiburi kwa Harmonize mpaka Harmonize akaona yes, I can manage myself, naweza nikafanya vitu vingi sana katika industry, lakini pia katika maisha yangu, kwa sababu tayari na mtu ambaye ananishika mkono, na ameimba pia kwenye nyimbo zake kwamba anamshukuru sana bidada Sarah kwa kuja, my wife, kwa kuendelea kumshika mkono, akamsupport na akamshukuru zaidi kwenye ile nyimbo ya Never Give Up. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, ame move on, amemdrop dada wa watu, Sarah wa watu, Michelotti, na sisi sasa tunapata maswali mengi na kujiuliza hii imekaaje na ni vipi sasa kwa siku za usoni hivi atatueleza nini sisi, kwa sababu yeye ndiye ambaye amembwaga Sarah wa watu na kisa tu huyo mtoto ambaye ni Zuleka. Ndio damu nzito kuliko maji na mtoto hatupwi bwana, na kitanda kizee haramu, lakini kuna yale mambo ya kukaa chini kitako, kuzungumza, kuwekana bayana na kuwekana wazi tu kwamba mimi naamua 1 2 3, lakini si ile need you, alafu unashuka unaomba msamaha. Lakini basi bidada Sarah Michelotti ameonekana kwamba hataki tena, amechoka dharau, amechoka kutokuheshimiwa, alafu ana move on na maisha yake. Tuliona sasa Sarah Michelotti aliweza kupakia katika akaunti yake ya IG gari Audi ile ambayo ilikuwa ni ya green, ambayo Harmonize pia alikuwa anatutambia sana. Alivyoweza kupakia hiyo picha, Sarah Michelotti alikuwa ndani ya Audi, alafu akaandika da I miss my Audi, alafu akaweka kimoji cha kusikitika, alafu akaweka kimoji cha queen, alafu akaweka dash dash, mambo ni hot, mambo ni moto. Hii sasa inatupa tafsiri nyingi, kwani Sarah vipi umemisi Audi yako? It's fine, ipo huku Bongo, it's fine, na wewe haupo huku, uko Italy, uko kwenu. Na sasa hivi tunamuona ni bidada tu wa kuingia kwenye maclub, tunaona kabisa anaendelea tu kufanya vitu vyake, yuko free. Na sasa hivi sasa hamna mtu yoyote ambaye anampa ile limitation na jinsi ambavyo alikuwa amebehave, lakini sasa hivi tumemuona ni bidada ambaye anajikita mpaka kwenye kamari. Tumeona kwamba anaendelea kujikita kule ambako alikuwa at the beginning, maana alituandikia caption pia akasema kabisa kwamba ukifanya kitu ambacho unakipenda basi hata ile inner peace unakuwa unaipata, ile amani ya ndani ya moyo basi unakuwa unaipata waziwazi. Hii kituonyesha kwamba she is happy, anafurahia kitu anachokifanya, kwenda kwenye makamali makubwa makubwa, kuenda klabu na kufanya vitu vingi ambavyo yeye anazidi kuvifanya. Basi sisi tukaona jinsi ambavyo Sarah Michelotti ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya IG na kusema kwamba amemisi Audi, hatukatai ameimisi, lakini hicho kimoji cha moto maana yake ni nini Sarah? Hii ikituletea tafsiri ya kwamba Sarah Michelotti anatuonyesha ya kwamba very soon na mapema sana basi yeye atatinga Bongo na atachukua kile ambacho Kinachomfaa na kile ambacho anaona anafaa kumiliki na ni miliki yake. Hii ikimaanisha ya kwamba wakati wowote na muda wowote basi Harmonize atakuwa hana hata moja la kwake, kuanzia magari na vingine vingi ambavyo Sarah labda alikuwa amemmilikisha Harmonize na anahitaji kuvichukua. Na magari yote basi tumeanza kubaini vitu vingi kwamba itakuwa alikuwa na belong kwa Sarah. Na sasa Sarah ameshazungumza, amesema amemiss magari yake na anayataka. Sasa tunarudi huku kwenye uhalisia wa maisha. Vipi Harmonize atabakiwa na nini? Tuliona alitupostia akatuonyesha listi ya magari kweli kwamba yes, shughuli anamtia tumbo joto Diamond Platnumz, mtu ambaye amemuingiza kwenye game. Watu wakawa wanasema anatutambishia mali, amewazidi wasanii wengi ambao walikuwa kwenye industry ya Bongo Flava, wamekaa muda wafanyi vizuri. Kumbe kuna pushback ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa bidada Sarah. Lakini cha muhimu ambacho sisi tunakiangazia hapa ni vile ambavyo yeye atabakiwa. Je, atabakiwa na nini? Wewe ambaye ni fans wa mziki mzuri, wewe ambaye unajua maisha ya wasanii vizuri na unaendelea kutufuatilia, Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye huwa anatutambia sana na mali zake. Na tukija kwenye 50 by 50 kuna zile haki za kila mwanandoa kuweza kuzipata pale ambapo mmeachana. Na vipi Sarah atakapoamua kuchukua kila kilicho chake na amwachie Harmonize kila ambacho alimkuta nacho? Na haya mambo basi sisi tunaona kabisa ya kwamba yatakuja kuwa at the end kwamba mimi niko na wakili wangu, tuna sign kwamba mimi nachukua labda Audi yangu, nachukua hiki ni changu, labda kama kuna na michapaa mipesa ambayo alimwazimisha ama alimsaidia kwa namna moja ama nyingine, kama waliwekeza sehemu yoyote basi mimi nachukua. Lakini sasa ndio hivyo, Sarah ameshasema amemiss gari yake, anachohitaji ni gari yake na soon, kwa sababu ametuwekea kiemoji cha moto, hii ikionyesha ya kwamba yuko on fire, yuko on hot na ni kumekucha. Sasa ni jinsi tu ambavyo sisi tunaona, je, yale maneno yakienda chukua mganga akirudi kitatimia, ama ndio tutaona kwamba Sarah anafanikiwa kuchukua kila alichowekeza kwa Harmonize. Sisi hatuhitaji iwe hivyo kwa sababu hiyo ni safari ambayo walikuwa wameanzisha pamoja, lakini ikibidi sometimes it's supposed to be like that, maana anachokitaji yeye anahitaji ile heshima, na alizungumza sana mengi kwenye caption akasema sometimes alikuwa anaamua kosi lakini Harmonize apate, lakini akashindwa kumthamini na akashindwa kuthamini mengi ambayo yeye anayafanya juu yake. By the way, watu wengi sana wamedonoka na comment zao baada ya kuona hicho alichoandika Sarah, baada ya kuzungumza vingi na kuweka kwenye hadhara, na tukafahamu kumbe ile Audi ambayo Harmonize alikuwa anatutambia tulikuwa tunaiona kwenye mapicha, kwenye baadhi ya maklipu ya video akiwa anaturekodia akituonyesha mjengo wake huo mkali. Kumbe ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ni ndinga ya bidada Sarah, ni gari yake, na sasa ameimiss gari yake. Kumekucha tena, mji umetaradadi, mji umejaa mambo huu jamani, mambo ya moto. Sasa sisi tunasubiri tuone itakuwaje, kwa sababu penzi tayari lilishaingiliwa na jini mkatakamba. Sisi what we want to know ni itakuwaje kuhusiana na Audi, kwa sababu yeye Sarah ameshaimiss na ameweka mambo ni moto, hii ikionyesha ya kwamba anafanya utaratibu unaosimamia haki na sheria, na kitakachofuata ni kwamba ataenda kuchukua kila kilicho chake ambacho kilikuwa kiko kwenye himaya ya Harmonize. Hapa ndipo ambapo tutaona sasa yale matimbwili ya Shangedere, ndo tutaona tujue sasa, je, nani atakuwa mshindi na je Harmonize atabakiwa na nini? By the way, kuna watu wengi sana wanaona safari ya maisha ya Harmonize katika industry ya music, lakini maisha ya kawaida inaenda kuwa na ugumu kwa kiasi fulani kwa ajili ya mengi ambayo sasa hivi yanatokea kwenye maisha yake na mengi ambayo yanaendelea sana sana, kuanzia kwenye mahusiano, kuanzia kwenye industry ya music, lakini kuanzia mengi ambayo yanamchafua kwa namna moja ama nyingine katika mitandao ya kijamii. Mimi nimekusogezea hiyo story kuhusiana na Sarah kuzungumza na kuweka wazi kwamba amemisi Audi yake na what is happening right now. Kinachofuata ni kwamba anaweza akaja na wakili wake, basi wakaanza kugawana kile ambacho kinamfaa yeye na kile ambacho chamfaa Harmonize, basi akaweza kubaki nacho. Mambo yanazidi kuwa hot, tutajua tu kipi ni kibichi, kipi ambacho ni mbivu, basi sisi tuweze kula. Mimi ni Tatina wako Wania, na cha muhimu subscribe channel yetu YouTube, alafu naendelea kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. East to West, we all the best.